Hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi ni kuwapitisha kuangalia miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali kupitia Wizara ya Afya. Hiyo serikali imewekeza fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali katika hospitali za rufaa za mikoa ikiwemo wagonjwa mahututi ICU, majengo ya ajili ya mama na mtoto na vile vile huduma za dharura. Tumetembelea kule, tumeona jengo kubwa lina ghorofa 3 ambayo kwa ajili ya mama na mtoto kutakuwa kuna huduma za wagonjwa wa nje. Pale chini tumeambiwa kutakuwa kuna mgonjwa anapofika mama na mtoto atapata huduma zote pale chini ikiwemo kumuona daktari, vifaa, ikiwemo x-ray, ultrasound na huduma zote atamaliziwa pale. Lakini ghorofa ya kwanza itakuwa special kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kulaza, lakini kutakuwa na madaktari wao na huduma zote atakuwa anazipata pale, na ICU itakuwa pale pale ghorofa ya kwanza. Lakini ghorofa inayofuata ni kwa ajili ya kina mama. Mama vile vile watapata huduma zote, na mwisho kutakuwa kuna huduma za private. Na sasa hivi tuko hatua ya 7 na ya 8 ya ujenzi wa jengo lile ambao fedha zilizotolewa na serikali ni shilingi bilioni 4.8.
Tumeanzia kwa mfano ile jengo la mama na mtoto, tuko phase ya 8 sasa hivi ambayo inaendelea vizuri, na tunategemea Mungu akijalia basi kuwafikia ule mwezi wa 6 tuweze kuingia kule na tuanze huduma, hata kama kabla haijakamilika vitu vingine basi tunaweza tukaingia na tukaendelea. Vipimo hivyo CT scan, MRI navyo tunategemea vitaletwa, lakini vitafungwa kwenye hili jengo ambalo bado ndo liko phase ya 8. Kwa hiyo umeona, nadhani tumepita kule, mmeona zile sehemu ambazo zinatakiwa ziweze kufungwa zile mashine. Yeah. Lakini vifaa vingine kwa mfano phototherapy tulikuwa tunarifaa wagonjwa wengi sana, watoto wale ambao ni wachache ambao wana manjano tulikuwa tunarifaa mara nyingi, lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia, vile vifaa vingi tumevipata na watoto wale wanaendelea kupata huduma. Pia wale watoto wa njiti na wenyewe tunawahudumia pale pale.